Mimi naitwa Bwana Idrissa Kitwana Mustafa. Tumekuja kwa niaba pia ya Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi, tukuone lakini tukukabidhi maftari yetu inshallah. Mwenyezi Mungu atakuafu inshallah. Sisi tukiwa wasaidizi wake ni sehemu ya kumsaidia kuona watu wanafika huko anakotaka kufika. Basi sasa hivi tumesema tuje tukague wazee wetu hawa, tunapitia kwenye maeneo yetu ya mkoa kama nilivyotangulia kusema, sambamba na salamu za Mheshimiwa Rais wetu. Leo tumekuja kumkagua Bi Aziza. Nafikiri TV ni mnaona juzi juzi hapa Mheshimiwa alikuwa anafutarisha Unguja na Pemba, lakini wako ambao wameweza kufutari cha ukumbi, lakini mwenyewe bado hajatosheka na hilo, akaona bado kuna jambo linamsukuma kwa wale atakaojaliwa kuwafika, basi awapelekee sadaka yake kama salamu zake. Kwa leo tumekuja kuwasalimia pamoja na sadaka ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi, na anawasalimu. Bi Aziza, Dr. Hussein anakusalimia sana Mheshimiwa Rais.
Sisi tunashukuru kwa ujio wenu kuja kutukumbuka na sisi mkatufikia huku wanyonge wa chini kama sisi, kuja kumuona mzee wetu huyo mgonjwa. Kwa kweli tunashukuru sana, asanteni sana. Na Mheshimiwa Rais pia tunampa shukrani zetu za dhati pamoja na uongozi wake wote aliotuma kufika kwetu. Tunashukuru.
Tunashukuru sana kupata ugeni huu kuja kututembelea na siweza kutujua hali zetu. Kwa hiyo tunaombea dua kwa Mwenyezi Mungu awajalie kazi njema na safari njema na atupe umri mrefu na maisha mazuri zaidi.
Ya Rabbi ballighna, ballighna Ramadan.